Family, mambo vipi? Ni mwana Boka underscore 255 Msakatonge OGS kutoka mjengoni Alobo Vibes TV. Make sure umesubscribe, like, comment na kushare. Unakuwa ni mnyama mwingi sana, bila kusahau kudrop comment yako hapo down ili tupate kujua kipi tufanye, kipi tusifanye, kupitia nini vile, kupitia comment yako. Sema siku ya leo bwana, nimemkuta mwanetu wa Fahida ambaye ni Rich Kill, okay? Sehemu fulani amazing sana, sitoitaja maana ni hashtag nene. Yes. Mwanetu bwana, kunakuwa na mambo fulani ambayo yanasikika mtaani kuhusiana na mahusiano ya msela wetu huyu. Okay, so siku ya leo bwana utaenda kujua yale ambayo kuyajua before. Mimi najua wajua, ila nataka kujuza zaidi. Kikubwa ni azime macho yako na masikio yako tupate kuishi na mwanetu ndani ya Alobo Vibes TV. Twenzetu. Mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Kama mishe vipi?
Haziko poa.
Sana mzee.
Tunamshukuru Mungu.
Yes, kwanza tuzungumzie swala nzima la Jamhuri ya Vijana wa Hovyo, au sio? Hivi wewe ni mmoja kati ya vijana wa hovyo?
Hamna, mimi ni kijana mzuri sana, tena ni mbaya kwa wale ambao wananichukia.
Kwa wale ambao wanakuchukia.
Yeah, naipenda sana tabia yangu.
Rich Kill. Unaipenda sana tabia yako.
Ndio.
Okay, ndio vile imetokea nini mara pap unakuja kuwa baba wa familia, sawa? Labda ni tabia ipi ambayo huwezi ukataka watoto wako warithi kutoka kwako?
Sote inatokea maana nimeshakuwa baba tayari, ila wakopi kila kitu tu.
Wakopi kila kitu.
Kila kitu.
Leo bwana Rich bwana waga ni mtu akutupia sana vitu vikali, sawa? Labda tuanzie hapo hapo kwenye simu, shilingi ngapi?
Simu. Hii hapa kwa sababu simu yangu ya mbele ibadilika. Hii hapa ni ndogo tu, hii hapa ni 800,000.
800,000.
Yeah.
iPhone kali.
Kama kawaida.
Pete nini hizo?
Hizo ni za kawaida.
Ni za kawaida sana. Kwa nini unasuka?
Najisikia tu kuhusu.
Unajisikia?
Ndio.
Okay, hivi maana kuna wana ambao niliwahi kukutana nao wakaniambia kuna mastaa wengine bwana, mtu ni star lakini anashinda kutengeneza muonekano. Hivyo naamini ustaa ni muonekano.
Usta. Na muonekano unachangia pia.
Ni muonekano unachangia pia.
Ndio.
Okay, kama inavyosemekana kuna wana ambao wanadai kuna project ambayo mnakuja kuifanya hivi soon na Emoda. Okay. Labda ni project gani ambayo mnaiandaa?
Oh, bado ipo inbox, ni kitu ambacho hata na sisi pia hatujapata idea. Yeah, bado ndo tunaandaa.
Okay. Ni wimbo au ni kusainiwa kabisa kwenye record label ya K Boys Music?
Hamna, ni wimbo.
Ni wimbo.
Ndio.
Ila kuna wana ambao wanadai kuwa ni kweli unasainiwa K Boys Music.
Hamna, sio kweli.
Sio kweli?
Ndio.
Labda kwa upande wako wewe unahisi ni sababu zipi ambazo zinasababisha lebo nyingi sana kuvunjika hapa nyumbani?
Oh, tuseme kitu cha lebo kuvunjika ni maendeleo ya msanii mwenyewe.
Maendeleo ya msanii mwenyewe.
Yeah.
Okay, lakini kuna wana ambao wanadai kuwa baada ya wewe kuondoka pale ulipokuwa before, sawa, wanakuja kujitegemea, nyimbo zako nyingi sana unakuwa ni mtu wa kuwatupia maneno upande wa pili.
Na mimi sijatoa nyimbo yote ile ya kutupia maneno. Maana tokea nitokee pale na kazi mbili tu ambazo nimefanya.
Yes.
Na meseji pia zinga ni nyimbo za mapenzi, wala sijazungumzia mtu yote yule.
Okay.
Yeah.
Tuongelee issue nzima ya kazi ya Zinga. Okay, tuachane na audio tuje kwenye video. Nilijaribu kukaa na director na Sospy, sorry, na Sebastian, okay. Tukawa tunabonga naye issue fulani kuhusiana na video ya Zinga. Nikajaribu kumuuliza swala nzima la budget, alinificha. Labda iligharimu shilingi ngapi budget ya video?
Au video bajeti yake tulifika kitu kama cha milioni 1,150,000 hivi. Yeah.
Na labda kwa upande wa management unahisi kuwa zile viewers zina uhakika kurudisha pesa kama hizo?
Zina uhakika, zina uhakika.
Na uhakika.
Kila hatua dua mzee.
Vipi lakini mapato nini unalipwa?
Nalipwa.
Unalipwa laki kwa mwezi? 20,000.
Hamna.
Shilingi ngapi?
Bado mapato ni, yani tuseme ni madogo sana kwa
Ni madogo. Shilingi ngapi?
maana kazi hazijaenda kivile. Ndio.
Kwa mwezi unakula shilingi ngapi?
Ni 200,000 tu.
Ni 200,000 kwa mwezi. Okay, tunaelewa bwana, vijana wakishabutua hiyo 200,000 kijana anakuwa atulii nyumbani, labda michepuko nini ushachaga.
Sifikiriagi tena hicho kitu cha michepuko.
Ufikiria.
Yeah.
Lakini kuna picha fulani ambayo nilikutana nayo, okay. Sema siwezi nikataja nilikutana nayo wapi, ilionyesha mpo pamoja na Ashanti. Labda ni kipi ambacho kilikuwepo hapo before?
Oh, Ashanti alikuwa ni best yangu tu.
Alikuwa ni mpenzi wako.
Rafiki tu.
Alikuwa ni mpenzi.
Hamna, ni rafiki yangu.
Tuongelee issue nzima ya muziki, sawa, tuachane na mahusiano. Okay. Labda unavyoiangalia ni tasnia ya au tuseme sanaa ya nyumbani hapa inapoelekea ni sehemu sahihi au vipi?
Da, ni mziki kwa sasa hivi hapa nyumbani ndio umefika kwenye utamu sasa.
Umefika kwenye utamu.
Yaani hapa ndo kuna vita ya hatari.
Kuna vita.
Hapa ndo tutaona waimbaji na waandishi.
Na waandishi.
Yeah.
Kwa hiyo wapo wanaoandika wahimbi, alafu wapo wanaoimba.
Ndio.
Okay, labda ni utofauti upi kati ya anayefanya muziki na anayeimba muziki?
Oh, utofauti upo, tena utofauti ni mwingi.
Yes.
Maana kuna hata yule ambaye unaweza kumwandikia ngoma ukamwambia imba na akaimba.
Yes.
Sasa kuna ambaye hanaandika.
Yeah.
Yeah.
Okay. Kuna yaani utofauti upo kwenye kipaji tuseme.
Hapo.
Kufanya kitu ambacho sio kipaji chako nataka kumaanisha. Okay. Producer mmoja wa mahomu au tuseme producer nyumbani mmoja ambaye unaweza kufanya naye kazi. Ushawahi kwenda kufanya naye kazi, sawa? Kuna kitu fulani ambacho ulikiona pale ukasema till I die sitakuja nirudie pale.
Na wote wapo vizuri.
Wote hapo vizuri.
Ndio.
Okay, mmoja ambaye namuaminia sana.
Oh, mimi tuseme nimemzoea Alexi Sound.
Alexis Sound.
Ndio ambaye nimemzoea sana, lakini wote wanafanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Labda ushafikiria kufanya kazi pale Attention Tour ambayo sasa hivi imebadilishwa jina na kuitwa Wanandoto Records.
Wapi?
Wanandoto Records. Attention Tour.
Labda sijaifahamu.
Hujaifahamu ba. Studio ya Wanandoto.
Sijaifahamu kabisa.
Huijui?
Yeah, wapi? Nani kwa Spy?
Yes.
Oh. Nishawahi kufanya kazi kipindi bado nipo Maomo.
Okay.
Nipo kwenye timu ya nyumbani, nishawahi kufanya kazi pale.
Yes.
Yeah.
Nimeuliza labda kuna track yoyote ile ambayo unaweza kusema hii hapa, ngoja nikaifanyie pale.
Nitafanya tu lakini sijafikiria. Sijafikiria kufanya hivyo.
Okay, maana kama inavyosemekana bwana, kuna wana ambao wanadai kuwa timu ile pale ambayo ulitoka, okay, ni wana ambao wanafanya kazi sana pale. Zaidi sana kwa upande wenu ninyi wasanii mna ile tabia, hao wakiwepo studio mimi siwezi nikaenda.
Na kwanza timu ya nyumbani inazoea sana kufanya kazi zao kwa Alexi Sound. Labda kwa Alexi ndo kungekuwa kuna urahisi wa mimi kuhama, lakini bado naenda kwa Alex na nakutanaga nao hata studio ya vitu kama hivyo.
Yes. Okay.
Yeah.
Director wa kwanza ambaye ulifanya naye kazi ya message, okay, uligundua tofauti gani wa director wa town na director wa nyumbani?
Utofauti upo maana viwango vinapishana.
Okay.
Hata madirector hapa nyumbani wanafanya vizuri. Lakini utofauti niliona kwa sababu kwa kazi ile ambayo nimefanya mjini na hapa nyumbani.
Yes.
Yeah, niliona ukubwa wake
Kubwa. Ile ya town ni kubwa sana.
ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Ndio.
Labda ukubwa wake ni
Tuseme video yenyewe tu inajionyesha tu. Yeah, video yangu ya message yenyewe inajionyesha tu.
Video inajionyesha.
Yeah.
Labda tuongelee issue nzima ya video vixen yule ambaye mlifanya naye ile kazi. Alipata malipo ya shilingi ngapi?
Yule demu nilimlipa 30,000.
30,000. Kweli?
Yeah.
Mimi kama ninavyosikiaga kule mnachukua demu kwa 100,000.
Wenye pesa zao, maana mimi naongea ukweli. Na mimi sitaki yeah, waga ni brand tu.
Au waga ni brand? Okay.
Yeah.
Uongo mwingi sana.
Kawaida.
So labda jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, alafu vile vile nitatamani waahidi mashabiki zako jambo lolote.
Oh, of course leo niko vibaya, sijui nitawaambia nini, lakini bwana nawasalimu wote maana siku nyingi mwaneni nipo kimya.
Yes.
Rich Kello Modo Mwana Lodge aka Nyampala.
Yes. Nyampala.
Na wasalimu wote, ni salamu tu ambayo natoa kwenu.
Yes. Inatosha.
Yeah, inatosha.
Okay. Bye.
Haya, kwaheri.